Naitwa Bahati Hassani, ni mkufunzi katika chuo cha KICHAS KCMC, na leo nitazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa afya ya akili hasa kwa wazee, kitaalamu unaitwa dementia. Hili ni tatizo la kupoteza kumbukumbu ambalo linawapata wazee hasa kwenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea. Na tatizo hili limegawanyika katika sehemu kubwa nne. Sehemu ya kwanza, mzee tunasema ni ile hali ya awali ambayo mzee anakuwa na viashiria vidogo sana. Wakati mwingine labda anakuwa anaweka kitu sehemu, anarudi, anasahau. Wakati mwingine anashindwa kupanga ratiba zake na vitu. Hii ni kwa hatua ya awali kabisa. Lakini kuna hatua ya chini yake kidogo ambayo mzee sasa viashiria vingi vinaanza kujionyesha. Anakuwa anasahau vitu vingi zaidi, anaweza akasahau hata appointment kama amepewa miadi kwenda sehemu fulani, anakuta akumbuke, anahitaji kukumbushwa. Lakini pia anaanza pia kusahau vitu ambavyo alikuwa anavifanya katika rutini fulani. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu inakuwa kidogo ugonjwa umekuwa katika hali kubwa zaidi. Kipindi hichi mzee anaweza akawa anasahau, kwa mfano unakuta mzee anaanza kusahau labda siku, anasahau tarehe, anasahau mwaka, anaanza kusahau majira. Hata ukiwauliza wakati mwingine viongozi let's say viongozi wa nchi ama viongozi wa kijiji, anakuta hawakumbuki kabisa, wakati ni watu ambao walikuwa wakiishi nao kwa pamoja. Kwa wakati mwingine anasahau mpaka watu ambao ni wa karibu yake zaidi. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya nne tunasema ugonjwa unakuwa katika hali mbaya zaidi. Kwa maana mzee anakuwa ni tegemezi kabisa. Hapa anasahau kila kitu. Wakati mwingine paka kula anasahau, amefanya hichi akumbuke kama alikifanya asubuhi, anaweza akarudia, akafanya vitu kwa kurudia mara kwa mara. Lakini pia ana usahaulifu unakuwa uko kwenye kiwango kikubwa zaidi, kana kwamba wakati mwingine anashindwa kujua sasa hivi ni asubuhi, sasa hivi ni mchana, sasa hivi ni jioni, vitu vinamchanganya kabisa kwa namna hiyo. Lakini pia anasahau hata majina ya watoto wake, wakati mwingine paka anawaona uso kwa uso, lakini ukimwambia ni fulani kwake haiko. Kwa hiyo hii ni hali ambayo kwa taifa letu ama kwa jamii yetu tumejikuta tukihisi ni sehemu ya umri. Lakini kiukweli kwamba hili sio tatizo ambalo ni sehemu ya umri, hapana. Ni tatizo la afya ya akili kama ilivyo matatizo mengine, na likipatiwa matibabu mzee anaweza asipitie hizi hatua zote, anaweza kaa kwenye hatua ya awali. Kama atapata tiba sahihi, basi tatizo linaweza lisiendelee. Na kwa sasa katika hospitali yetu ya KCMC tunafanya huduma ya matibabu ambayo haitumii dawa. Tunafanya kitu kitaalam tunasema ni cognitive stimulation therapy. Hii tunatumia zaidi shughuli mbalimbali katika kuuchangamsha ubongo, kuupelekea ubongo taarifa, na matokeo yanatuonyesha wazee tunavyokuwa nao kwa mara ya kwanza, wakija tukiwafanyia assessment ya kwanza wanakuwa na viashiria vingi, lakini mwishoni kabisa baada ya kuhudhuria hii matibabu ambayo tunasema ni cognitive stimulation therapy, wamekuwa wakionyesha mabadiliko makubwa, si kwetu tu, hata ndugu wamekuwa wakiripoti na kusema kweli kuna matokeo chanya. Kwa hiyo basi tuwaombe wale ambao wanaona wazee wana viashiria kama hivi waweze kufika ili kupatiwa huduma stahiki ili kuwasaidia wazee wetu kuendelea kuwa na afya bora zaidi.
Labda huduma hii ni pesa au ni bure?
Huduma hii kwa sasa ndani ya hospitali ya KCMC inatolewa bure bila matibabu yoyote, kwa sababu kama nilivyosema awali ni tuko kwenye mchakato wa kuangalia ni kwa namna gani inaweza ikafanya kazi katika mazingira yetu, kwa sababu kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea wamekuwa wakifanya ikawa inaleta matokeo chanya. Sasa kwa KCMC ndio tunajaribisha na kutoa mrejesho kwamba ni huduma inaweza ikabakia ndani ya system ya matibabu, lakini kwa sasa inapatikana bure bila malipo yoyote. Mtu mwenye mgonjwa mwenye viashiria kama hivyo labda anaweza tu akawasiliana na sisi kupitia namba zifuatazo. Anaweza akapiga 0621939191. Basi tutampa maelekezo namna gani ya kutupata na jinsi gani anaweza akapata huduma hii.
Na ni kwa Kilimanjaro au kwa Tanzania nzima?
Kwa sasa tuko KCMC Kilimanjaro tu. Ndio.